الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمد الشاكرين لنعمه المثنين له القابلين عليه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، baada ya kumshukuru Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiendelea na darsa ya tafsir tukiwa bado tupo katika Surat Wal Mursalat ama Suratul Mursalat. Tulifika katika darsa iliyopita katika kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wailun yawmaidhin lilmukaththibin. Baada ya kuzungumzia Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala, ama baada ya kuapa na mambo matano ambayo kwamba tumesema ni sifa bila kutajwa, waliosifika na sifa kama hizo, na baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kueleza sababu yeye kuapa, nayo ni kuthibitisha uwepo wa kufufuliwa na siku ya ba'th. Lakini vile vile baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kueleza baadhi ya alama za kufika siku kama hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaizungumzia na kuiashiria siku ya Kiyama, akasema li ayyi yawmin ujjilat li yawmil fasl. Akasema yawmul fasl ni yawmul qiyama, na ni moja katika majina zaidi ya 80 ya siku ya Kiyama ambayo kwamba yamekuja katika Al-Quran Al-Karim. Wama adraka ma yawmul fasl, na ni kipi kinachokujulisha ni nini hiyo siku ya kupambanua? Tukasema siku kama hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atapambanua kati ya haki na batil, kati ya khairi na shari, kati ya wazuri na waovu. Kuna wale ambao kwamba watapewa kitabu chao kwa mkono wa kulia, na kuna wale ambao kwamba watapewa kitabu chao kwa mkono wa kushoto. Kuna wale ambao kwamba nyuso zao siku hiyo zitakuwa nyeupe, yauma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh, na kuna wale ambao kwamba nyuso zao zitapiga kiza kutokamana na uzito wa siku kama ile na kukosa zat ya kuitanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu akatuambia wailun yaumaidhin lilmukadhibin, ole wao siku hiyo, siku hiyo ya Kiyama, siku hiyo ya kupambanua, siku hiyo nzito, ole wao kina nani? Lilmukadhibin, wale ambao kwamba wamekadhibisha. Ole wao wale ambao kwamba wamekadhibisha. Wail tuliashiria kwa uchache katika mwisho wa darsa iliyopita, tukasema wail ni neno la kutishia, ole wao, lakini vile vile imekuja katika baadhi ya akhbar kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema uridat alayya jahannam fa raaitu a'dhama wadin fiha alwail. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nilioneshwa jahannam, moto wa jahannam nilioneshwa, nikaona kuwa wad, bonde ambalo kwamba ndio kubwa zaidi katika moto kama huo ni hili la alwail. Ndio maana Ibn Abbas kama wanavyotaja maulama wa tafsir akieleza akisema wail, hili bonde kama hili katika moto wa jahannam ambalo kwamba moto wake ni mkubwa zaidi, na ni mkali zaidi. Pindi inapokuwa jahannam imepungua ukali, yani ikitaka kuwashwa ile jahannam zaidi, kama vile unavyoongeza kuni sijui katika moto zidi kuwaka, basi huchukuliwa jamra ama jamratain, kaa moja ama makaa mawili tu kutoka kwa wail yakatiwa katika jahannam, basi ile jahannam ikawa ni yenye kulana yenyewe kwa yenyewe, namna inavyowaka ama kuzidi kuwaka. Kwa hivyo ni bonde ambalo kwamba ndilo kubwa zaidi katika moto wa jahannam, moto wake ni mkali zaidi. Kwa hivyo sehemu kama hiyo wameandaliwa nani? Almukadhibin, wenye kukadhibisha, wenye kumkadhibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wenye kumkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallama, wenye kukadhibisha siku ya malipo. Na aya kama hii, kama tulivyoashiria, kuwa imekaririka mara 10 katika sura kama hii, tutaipata huko mbele, wailun yawma idhin lilmukadhibin, inakaririka mara 10. Na hii sio kurudiana katika Qur'ani, hakuna kurudiana. Kila mara ikija inakuja na maana yake tofauti. Kwa hivyo wanazungumziwa wenye kukadhibisha, lakini kunatajwa mambo kabla ya kuja aya kama hiyo, kuonesha kila ikija aya, ikikaririka aya kama hii ni kwa kunazungumziwa jambo hasa ambalo kwamba lilokadhibishwa. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta mara ya kwanza baada ya kutaja nini? Baada ya kutaja yaumul fasl, siku ya mapambanuzi. Kwa hivyo kwa kuwa walikuwa wanaikana, walikuwa hawakubali kama kuna siku kama hiyo, wakisema wama yuhlikuna illa dahr, sisi kinachotuangamiza, kinachotufisha sisi ni ulimwengu. Ni ile itikadi ya watu wa tabia, nature, theory ya Big Bang, mambo yalirepuka, viumbe vikajiundaunda, na ikifika siku yako kufa utakufa, mambo yako kuisha. Hakuna Mungu aliyekuumba wala hakuna kufufuliwa. Itikadi ya ilhad, atheism, ambayo kwamba ipo na imeenea, na lilasafi shadid ulimwengu ambao kwamba twaishi ndani yake, zaidi ya nusu ya wakazi wa dunia hii wameshikamana na fikra hiyo ya ilhad. Zaidi ya nusu ya wakazi wa dunia ni wamekuwa ni wenye fikra kama hiyo ya atheism, kwa hakuna Mungu wala hakuna kufufuliwa. Sasa wao wanasema wama yuhlikuna illa dahr, sisi dunia nature ndio inayotufisha. Ina maana hawaitakidi kama mwenye kufisha ni nani? Ni Allah. Na Allah kama alivyojieleza mwenyewe, Allahu yatawaffa al-anfus, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kufisha nafsi kama alivyozipa uhai, na yeye ndiye anayetoa uhai katika nafsi kama hizo. Sasa ikiwa nyinyi mwaitakidi kuwa ulimwengu ndo unawafisha, wama yuhlikuna, neno lile lile la ihlaka, ihlaki inakuja kwa maana ya kuangamiza, inakuja kwa maana ya kufisha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akawatumilia neno hilo hilo, ndio naona aya iliyofuatia akawaambia alam nuhlikil awwalin, hivi sisi ambao kwamba tumewaangamiza wale wa mwanzo. Alam nuhlik. Sasa Mwenyezi Mungu anawathibitishia kwa ihlak ni yake yeye, si ya nature. Mwenye kufisha ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wako wapi wale wa mwanzo? Alam nuhlikil awwalin, kwani si sisi? Sio kwa Mwenyezi Mungu auliza swali, la, hii ni istifham takriri, hasubiri jibu kutoka kwangu mimi na wewe. Anatubainishia kuwa kwani si yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ahlaka alawwalin, ambaye kwamba amewaangamiza wale wa mwanzo. Na ihlak inakuwa kwa maana mbili, inakuja mara nyingine kwa namna ambayo kwamba sio ya kawaida, inakuja kwa maana ya istisal, kumalizwa kabisa. Wapo umam katika hao awalina, katika hao walotangulia wa mwanzo mwanzo, kuna wale walimalizwa kwa futwa katika huu ulimwengu, kama kaumu ya Ad na kaumu ya Thamud. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaletea adhabu, wakaondolewa wakafutwa katika hii ardhi. Lakini kuna na sampuli ya pili ya ihlak ambayo kwamba ni ya imata, kufisha.
ambayo kwamba ni ya kawaida. Ile ya kwanza si ya kawaida, hii ya pili ya kawaida. Na yoyote yule ambaye kwamba amefariki inaweza kutumika neno kama hili kwake yeye, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shamuondoa, amefariki. Kwa hivyo alam nuhlikil awwalin, si sisi ambao kwamba tumewafisha wale wa mwanzo, ama si sisi ambao kwamba tumewaangamiza wale wa mwanzo. Si Sayyiduna Jibril alayhi salam kwa ubawa mmoja aliyebeba vijiji vitano vya Sodom kwa kaumu ya Nabii Lut akavigeuza juu chini akawamaliza. Si upepo mkali uliokuja ukaadhibu, si tufan ambayo kwamba ilikuja ikawamaliza kaumu ya Sayyiduna Nuh alayhi salam. Alam nuhlikil awwalin thumma nutbi'uhumul akhirin. Imekuja katika qiraa pia thumma nutbi'uhumul akhirin, kuja kwa kutia sakna kwenye ain, hakutia dhamma kwenye ain. Maulama wanasema ikija kwa sakna hapa tayari kumetajwa awwalin wa mwanzo, alafu na al-akhirin wa mwisho. Sisi tulioangamiza wa mwanzo, kisha tunaofuatanisha na wale wa mwisho. Yani kama tulivyoangamiza wa mwanzo, vile vile tumewaangamiza wa mwisho. Tukichukua kwa sakna juu ya aini, wanasema maulama itakuwa al-awwalin ni kaumu ya Sayyiduna Nuh alayhi salam, kwa sababu ndo kaumu ya kwanza kuangamizwa walipotumiwa tufan. Ama al-akhirin watakuwa ni kaumu ya Sayyiduna Musa, ambao kwamba ni Firauni na majeshi yake ambao walizamishwa katika bahari. Ama ukisoma thumma nutbi'uhum kama ilivyo katika misahafu iliyoko mbele yetu, ambayo kwamba ndio qiraa ama riwaya ya Hafs an Asim, inakuwa maana yake alam nuhlikil awwalin, hatukuangamiza wale ambao kwamba ni wa mwanzo, wanaingia wote kaumu Sayyidina Nuh, Ad, Thamud, kaumu Firaun, wote wale wanaingia katika awwalin. Thumma nutbi'uhumul akhirin, kisha tunawafuatiliza wa mwisho ambao kwamba ni nyinyi Makureshi ambao kwamba mnamkufuru Mwenyezi Mungu na kumkana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliangamiza umam kabla yetu, aliwaangamiza umam kabla yetu sisi, naam. Lakini kwa bahati yetu nzuri, kwa sababu tumepata bahati ya kuwa ni khaira umma, ni umma uliokuwa mbora. Na sababu ya kuwa ni khaira umma ni kwa sababu ni umma wa khairul anbiya ama afdalul anbiya, umma wa mtume aliyekuwa bora zaidi, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Mwenyezi Mungu akawa amefuta, ameiondoa ile adhabu ya kuangamiza umma mzima kwa hurma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na ndo naona Makureshi pamoja na kufuru zao zote, pamoja na juhudi zao na inadi yao, pamoja na yote waliokuwa wakiyafanya, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwaletea adhabu ya kuangamiza wote. Na pamoja kuwa wao wameiomba, wao wameitisha, akamwambia kul in kana hadha huwa alhaq min indik, ikiwa hii ndio haki kutoka kwako, faamtir alaina hijaratan min as-sama, tuteremshie mvua ya mawe, au itina biadhabin alim, ama tuletee adhabu kali. Angalia walivyokuwa na inadi. Ikiwa ni kweli hii ni haki kutoka kwako, tuteremshie mvua ya mawe ama tuletee adhabu kali. Wanaitisha adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, Mwenyezi Mungu amewaadhibu? Ameteremsha hiyo adhabu kali? Ameteremshia mawe kutoka mbinguni? La. Sababu nini? Kwa nini Mwenyezi Mungu asiwaletee adhabu hiyo ya istisal ya kuwamaliza wote? Hashindwi. Wama dhalika ala Allahi biaziz, si gumu wala si zito kwa Mungu. Na ikiwa lilifanyika kwa umma waliokuwa kabla, lepesi kwa Quraishi. Makka sehemu ndogo sana, walikuwa wanaweza kumalizwa mara moja.
Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, wayastajilunaka bil'adhab, wanafanya haraka, wanakuitisha adhabu, wataka adhabu iwateremkie, lakini asema wayastajilunaka bil'adhab walaula ajalun musamma lajaahumul adhab, katika aya. Katika nyingine wayastajilunaka bil'adhab walan yukhlifa Allahu wa'da, wanakuharakisha ewe Mtume, wanataka adhabu, lakini walan yukhlifa Allahu wa'da, Mwenyezi Mungu hato khalifu wa'di wake. Ule wa'di ambao kwamba Mwenyezi Mungu ashauchukua hato ukhalifu. Wa'di wenyewe ni upi ambao kwamba Mwenyezi Mungu ameuchukua? Ni ule aloutaja katika aya nyingine aliposema wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuadhibu na wewe mtume uko kati yao. Hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwaadhibu na wewe mtume uko kati yao. Ikawa uwepo wa mtume ni sababu ya kuzuiliwa adhabu kuwafikia mabwana kama wale. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa amezuia adhabu kwa sababu ya hurma ya uwepo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo kwa kuwa sisi ni ummati Muhammad, naam, mtu anaweza kusema lakini mtume hayuko tena kati yetu, mtume yuko katika ulimwengu wa barzakh. Maana ya fihim ni pana zaidi ya ile sisi tunaidhania. Wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, adhabu kuzuiwa kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko kati yetu, si lazima awepo kati yetu kimwili. Inaweza kuwa wa anta fihim, wewe mtume uko ndani yao, upo ndani yao kufuata sunna, yani wanafuata sunna zako, wanaishi katika mwenendo wako, wameshikamana na manhaji yako. Kwa hivyo wakati umma utakuwa umeshikamana na manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, bila mshaka mtume fihim, mtume anakuwa ndani yao. Na ndivyo walivyoishi as-salafu salih ridwanullahi alaihim ajma'in. Ndio namsikia Abul Abbas al-Mursi alikuwa akisema, lau ghaba anni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tarfata ain ma adadtu nafsi min almuslimin. Yale maneno namna yalivyokuwa mazito, asema lau mtumi ataghibu kwangu tarfata ain, kiwango cha kupepesa jicho. Lau mtumi ataghibu kwangu kiwango cha kupepesa jicho, masekunde tu yani. Asema ma adadtu nafsi min almuslimin, nisingejihesabu mimi katika Waislamu. Maneno mazito, ni makamu. Mimi na wewe pengine hatujafika huko, lakini jiulize katika masaa 24 ndani ya siku yako, ni lahdha ngapi mtume yuko ndani mwako na ni muda gani ambao kwamba mtume yuko mbali? Ni ngapi ya sunna ambayo kwamba unayafanya na ni mangapi ambayo kwamba unayawacha? Ndani ya swala maulama wanatuambia kuna sunna 1000. Ni sunna ngapi katika sunna 1000 unazifanya ndani ya swala ili awe mtumi fika yuko ndani mwako? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaondosha adhabu ya istisal, ya kumaliza kabisa kwa hurma na heshima ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Na ndio maana unaona mpaka leo umma haujamalizwa pamoja na machafu yote. Manake la kushangaza ni kuwa machafu yote ya umma waliotangulia yamekusanyika kwetu. Ikiwa kaumu Lut waliangamizwa kwa kosa moja tu la kuendea wanaume, kosa moja tu, hatuna matunalo. Na ikiwa kwao lilikuwa kwenye vijiji vitano, leo iko katika ulimwengu wote. Sasa angalia makosa ya akwamu wengine. Kaumu ya Sayyiduna Shuaib waliangamizwa kwa sababu gani? Waliletwa adhabu kwa sababu ya mikial na mizan. Walikuwa na tatfif, mtu akijipimia anaongeza, akimpimia mwingine anapunguza. Wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun.
Liko haliko kwetu. Kwa hivyo kiufupi, madhambi na maasi ya umam waliotangulia ambao kwamba wameangamizwa kwa kupitia maasi kama hayo, yote yamekusanyika katika umma kama huu, lakini haujaangamizwa mpaka leo. Kwaweza kutumwa baadhi ya adhabu katika baadhi ya maeneo, kukapatikana huku tsunami, kukapatikana kule volkano, kukapatikana huku moto mkubwa, kwaweza kupatikana upepo, kimbunga, lakini ni baadhi ya maeneo, sio kuangamizwa umma wote kama walivyoangamizwa wale waliotangulia. Kwa nini? Pamoja na kuwa tumeghafilika wengi na manhaji ya Mtume na sunan zake, lakini wapo japo wachache ambao kwamba wameshikamana nazo, na maadamu wapo, Rasulullahi fina, Mtume yupo ndani mwetu. Alam nuhliki alawwalin thumma nutbi'uhum alakhirin, hatukuangamiza wale wa mwanzo kisha tukafatiliza wale wa mwisho. Mwenyezi Mungu asema kadhalika, hivyo hivyo, nafalu bilmujrimina, ndivyo tunavyowafanyia wale mujrimin. Walifika kiwango cha ijra, kiwango cha kufanya maovu, wale wenye kufanya ijram tu kadhalika vile vile. Yani ikiwa wale waliangamizwa, msione ni zito kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hata nyinyi anaweza kuwaangamiza. Ni khitabu anaielekeza kwa nani? Kwa wale mushrikina ambao kwamba walimpiga vita Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kisha anairudia tena wailun, mara ya pili, tumesema ziko 10. Wailun wailun yaumaidhin lilmukadhibin, ole wao siku hiyo wale ambao kwamba wanamkadhibisha. Wanakadhibisha nini? Wanakadhibisha kupatikana ihlak, kupatikana kufisha, kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye kufisha. Wao wanaitakidi yenye kufisha ni nature, sio? Wanaitakidi ni ulimwengu. Basi kwa kukadhibisha kwao kuwa Mwenyezi Mungu ndio mwenye kufisha, ole wao siku hiyo. Ama kuna wad, kuna bonde katika Jahannam inawasubiri wale ambao kwamba ni wenye kukadhibisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kutaja dalail, anataja dalili za utendakazi wake zenye kuthibitisha kuwa yeye ndio Mungu muumba aliyetuumba sisi na kila kitu. Anasema alam nakhluqukum min ma'in mahin, hatukuwaumba nyinyi wanadamu hivi, hatukuwaumba nyinyi wanadamu min ma'in mahin, kutokamana na maji ambayo kwamba ni yenye kudharauliwa, yasokuwa na maana, yasojaliwa. Alma almahin ambayo kwamba amekusudiwa katika aya kama hii, kama wanavyotaja maulama, ni yale maji ambayo kwamba mimi na wewe ndio tumeumbiwa nayo. Wakatofautiana tofauti kubwa, si wakati wake. Je, ni maji ya mwanamume tu ambayo kwamba anaumbiwa nayo mwanadamu, ama ni mchanganyiko wa maji ya mwanamume na maji ya mwanamke? Na kauli yenye nguvu ni mchanganyiko, lakini kadhia haipo huko, kadhia ipo katika maji yenyewe. Ushajiuliza wewe mwanadamu umeumbwa kutokamana na nini? Yani hivi kibri ulichokuwa nacho na inadi ulokuwa nayo mpaka kukataa kuwa mwenye kufisha ni Mwenyezi Mungu, mpaka kukataa kuwa kuna kufufuliwa, kufri yote hiyo, unajua asili yako umetokamana na nini? Mimma, tokamana na maji, tone tu, tone la maji. Na sio kwa tone lile likiingia ndo lote unaumbiwa nalo wewe. Mamilioni ya alhayawanat almanawiya yamo ndani, ikipita ni moja ndo uende ukaumbwe wewe. Mahini, yenye kudharauliwa. Jiulize ndugu yangu, yanapokuwa maji kama yale yameingia katika nguo yako, unaweza kutembea nje barabarani mukhtalan fakhura, na huku ukijigamba na kujifakhiri, ama utakwenda kusugua kwanza, usafishe, uyatoe. Kwa nini wayatoa maji ambayo kwamba umeumbiwa nayo? Kwa nini wayatoa? Siache kwenye nguo eh? Na ikitokea bahati mbaya mtu akakuona nayo, unaona haya, Unasema la, nilikuwa napasua yai likaniangukia. Uko tayari kusema mpaka uongo. Kwa nini? Hivi yai na maji ulioombiwa kwako yai bora, lakini maini. Angalia, subhanallah, leo hata usiende mbali, lau mate, azakumullah, mate tu, lau mtu atakuangukia unakimbia kutafuta tishu na nini ufute, ni mate yametoka katika mdomo, mdomo wenye kusoma Qur'ani, mdomo wenye kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo kwamba kupita vyakula, sehemu nzuri sharifu, lakini unakimbia kusafisha. Kefu leo nukta ama maji ambayo kwamba yatoka katika sehemu unayoificha, manake mdomo hufichwi isipokuwa katika zama za corona ukivaa mask. Sehemu ambayo kwamba waificha, na si sehemu ambayo kwamba ificha tu, maji hayo yanapita katika sehemu inayopita uchafu najisi, mkojo, azakumullah, ili ujue ni mahini, sehemu ambayo kwamba ndio maana wale as-salafu salih radhiyallahu anhu, mmoja akisema vipi mwanadamu atakuwa na kibri na ametoka katika mapito ya mkojo mara mbili? Mwanadamu huyu vipi anatakabar, anakuwa na kibri mbele ya Mola wake na amepita katika njia ya mkojo mara ngapi? Mara mbili. Alam nakhluqukum min ma'in mahin faja'alnahu fi qararin makin. Mwenyezi Mungu asema tukamjalia ndiye mwanadamu akawa katika qarar tena makini, akawa katika sehemu ambayo kwamba imehifadhika, ipo makini kabisa, imeundwa katika namna iliyokuwa nzuri, ikaweza kumhifadhi yule janin, yule mtoto aliyoko ndani ya sehemu kama ile. Rahim, kizazi ambacho kwamba amekiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kimehifadhiwa, kimezungukwa na mifupa upande mwingine, kwengine kimezungukwa na mishipa, mishipa kama ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama muscles ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazipa uwezo wa kupanuka. Kwa hivyo ule mtoto kila anapoongezeka na zile zinapanuka, zinaweza kumbeba, ikawa tumbo lilokuwa flat mara pap limekuwa lafika huku, ikawa tumbo lile halibebi tena mtoto mmoja, likawa laweza kubeba mpaka watoto pengine 10. Nani aliwaandalia sehemu kama hiyo ambayo kwamba ni qarar makin? Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, katika Guinness Book of Records wametaja mama aliyezaa watoto wengi Marekani, anajulikana kama Nadia Suleiman, ambaye kwamba amezaa watoto 8. Kwenye mitandao ya kijamii ziko picha nyingi, utaambiwa kuna mwanamke wa Kihindi amezaa watoto 11 kwa pamoja. Kwengine utaambiwa kuna mwanamke wa Kimeksiko anazaa watoto 17. Lakini ukifuatilia mara nyingi unapata si habari za ukweli, ni picha tu, mpango watoto, kapigwa picha, habari zikaenea. Na unajua tatizo la mitandao ya kijamii, kwa siku moja ndani ya masaa 24 kunapatikana maalumati 1,200,000. Kwa siku moja kunapatikana habari na maalumati 1,200,000. Ya kusikitisha, asilimia kubwa sana huwa ni uongo. Lakini ile ambayo kwamba imeingia katika Guinness Book of Records, kuna na picha nyingine uzungushwa zungushwa hivi karibuni, usema mwanamke wa South Africa mbeba mimba watoto 10. Allahu a'lam, acha jifungue tutaona. Lakini watoto 8, ushajiuliza walitoshea toshea vipi? Manake ile rahim, kile kizazi, yule binti kabla ya kuolewa anapokuwa mwanamwali, wanasema saizi yake ni gramu 50. Alafu ule mzunguko wake wa ndani ni mita 2.5, cubic centimeter 2.5. Lakini subhanallah, anapokuja kubeba mimba ikaingia ni nutfa, nutfa ile ikaenda mpaka kukapatikana ni mtoto.
Mtoto yule akatoka kwa kilo atakazotoka nazo, wengine watoke ni kilo 2.5, ni 4. Ukirudi kwenye Guinness Book of Records, mtoto aliozaliwa na kilo nyingi 17.2. 17.2. Rahim hiyo iliyokuwa ya 50 grams ilikuwaje mpaka ikaweza kubeba mtoto wa kilo 17? Rahim hiyo ambayo kwamba ilikuwa ni cubic meter 2.5, inafikaje ikifika mwezi wa 9 inakuwa 17,000, yani zaidi kwa mara 30,000? Nani aliandaa mazingira hayo? Allah wa ni'ma billah. Kwa hivyo ni qarar makin, ni sehemu ambayo kwamba ameiandaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na iko makini kabisa, iliyohifadhika. Akawa yule mtoto kunatoka kutoka kwake hormones ambazo kwamba zinamkuzia immune yake na kuweza kumhifadhi kutokamana na mambo mbalimbali, asiumie ndani ya tumbo rahim kama ile. Na mtoto kama yule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamweka kwa namna ambayo kwamba lau kizazi kile kingegeuka tu hivi, basi mtoto tutaweza kumpoteza. Yote hayo aliyofanya nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anatukumbusha kwa sababu sisi wanadamu twasahau. Haya yote tunayoeleza yamekuja kuelezwa na wasomi wa tiba katika karne ya 20, lakini tayari yashatangulia kitambo katika Al-Qur'an Al-Karim, na Mtume ashatubainishia kitambo katika ahadithi zake salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ni ijaz Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha katika maneno yake. Katika hiyo qarar ambayo kwamba ni makin, katika hiyo rahim, kizazi ambacho kwamba ndo tumepitia mimi na wewe, Mwenyezi Mungu asema ila qadari ma'lum, tukawepo hapo mpaka katika qadar yenye kujulikana, kwa kiwango ambacho kwamba chenye kujulikana. Baadhi ya maulama wanasema maana yake yani ila an nusawwirahu, mpaka tutakapomsawirisha. Mwanzo ameingia kama nutfa, kisha ikageuka ikawa ni alaka, ikawa ni kipande cha damu, ikageuka ikawa ni mudgha, kipande cha nyama, ikawa ni idham, mifupa, fakasauna alidhama lahma, mifupa kisha tukaivisha nyama. Hizi ni marahil, ni atwar ambazo kwamba anapitia mwanadamu ndani ya tumbo la mamake anapoumbwa. Kwa hivyo anapofikia kuanza kuchukua shepu ya kibinadamu, akawa tayari ashatobolewa macho, ashachongwa pua na masikio. Ndio baadhi ya maulama wasema ila qadari ma'lum. Qadar ma'lum iliyokusudiwa hapa ni pale atakaposawirishwa mtoto kama yule ndani ya tumbo la mamake, yani atakapopata picha ya kibinadamu, atakapokuwa katika umbile la kibinadamu. Wengine katika maulama wakasema ila qadari ma'lum, maana yake ila alwilada, mpaka atakapozaliwa. Yani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia ama akakujalia wewe mwanadamu ulioumbwa kutokamana na lile tone ama yale maji, ukawa katika sehemu ambayo kwamba imehifadhika, ambayo kwamba ni karari makin, ukahifadhika hapo mpaka unapokuja kuzaliwa na ukatoka ni salama salmin. Pengine ni wewe mmoja ama una pacha wako ama mmetoka ni pacha 10, mtakavyotoka, lakini ila qadarin ma'lum, wakati wote huo uko katika inaya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hifadhi yake. Je, mamangu na mamako walikuwa wakipitisha vijiko ndani ya matumbo yao wakitulisha? Tulikuwa tunakula vipi? Tulikuwa tunafanya fanya yote hayo vipi? Mtoto leo utasikia sijui ametokwa na choo, choo kile chaenda wapi, nani anachokipeleka? Yani yote haya yako chini ya utendakazi wa nani? Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi mwanadamu baada ya yote hayo bado hujamtambua Mola wako Subhanahu wa Ta'ala ila qadarin ma'lum. Kwa hivyo mpaka qadar ambayo kwamba inajulikana, faqadarna fa ni'mal qadirun. Katika qiraa chengine faqaddarna fa ni'mal qadirun.
Faqadarna na kwingine faqaddarna, zinaweza kuja zote mbili kwa maana moja, zinaweza kutofautiana. Baadhi ya maulama wanatuambia faqadarna inakuja kwa maana ya qudra na faqaddarna inakuja kwa maana ya taqdir. Faqadarna inatokana na maana ya kudra, uwezo, yani tukaweza, tumeweza, tumelifanya hilo na tumeweza kulifanya. Fa ni'mal qadirun, na sisi ni wabora wenye kuweza. Hakuna kitu kinachomshinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Irada yake na kudra yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inaweza kufanya lolote. Naam, ukisoma katika ilmu ya aqida utaambiwa alqudratu la tataallaqu bilmustahilat, kudra haiwezi kufungamana na mustahilat, mambo ambayo kwamba ni impossible. Kwa mfano useme, je, Mwenyezi Mungu anaweza, si ni mweza? Je, anaweza kuumba Mungu mwingine wakawa wawili? Hiyo ni mustahil, hakuwezi kupatikana Mungu wawili. Lau kana fihima alihatun illa Allah la fasadata, kama anavyosema Mwenyezi Mungu, lau angekuwa katika mbingu na ardhi kuna miungu wasiokuwa Mwenyezi Mungu, zingefisidi, zingeharibika hizi mbingu na ardhi, kusingekuwa na utulivu. Wewe angalia kukiwa na viongozi wawili katika sehemu moja na kunavyotingishika, kila mmoja anataka lake. Kwa hivyo lau miungu angekuwa wawili, wewe angesema leo nataka kunyeshe, leo mwingine akasema wacha kuwe na jua kali. Haya, waanze mivutano, kungekalika kweli? Kwa hivyo Mungu kuumba Mungu mwingine ni jambo ambalo kwamba ni mustahili, na Mungu hawezi kuumbwa, hatakuwa tena ni Mungu akishaumbwa, atakuwa ni makhluk. Kwa hivyo kudra haifungamani na mustahilat, mambo ambayo kwamba ni impossible, la. Lakini kingine chochote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kukifanya, hakuna kinachomshinda. Faqadarna, tukaweza. Ama faqaddarna kwa maana ya takdir, tukakadiria, tukamkadiria huyu aliyoko kwenye tumbo katika karari makini kuwa atakuwa ni said ama shaqi, atakuwa ni mwema ama ni muovu, atakuwa ni mrefu ama ni mfupi, mnene ama mwembamba, tajiri ama maskini, anaona ama kipofu, anasikia ama kiziwi. Wakisa ala dhalik, faqaddarna, tukakadiria min at-taqdir. Fa ni'mal qadirun, na sisi ndio bora wenye kukadiria. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya hapo akarudia tena kwa mara ya tatu, wailun yawmaidhin lilmukadhibin, ole wao siku hiyo ya mapambanuzi, siku hiyo ya Kiyama, kwa wale wenye kukadhibisha, wale ambao kwamba hawatambui kuwa wameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itikadi yao ni ya Big Bang, kumerepuka ule mrepuko ukajiundaunda, nature ikatengeza mambo, tukapatikana sisi wanadamu. Theory zile ambazo kwamba ndio tusomeshwa mara nyingine hata kwenye maskuli. Wale ambao kwamba walishikilia theories hizo wakaziamini na wakapinga kuwa Mwenyezi Mungu ndo mwenye kuumba, basi ole wao. Wailun yawmaidhin lilmukadhibin, ole wao siku hiyo ya Kiyama wale ambao kwamba ni wenye kumkadhibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tumesema kila ikirudi inarudi na maana tofauti, kwa sababu takdhib zinatofautiana, mambo ambayo kwamba yanakadhibishwa ni tofauti. Kwa hivyo kila ikija inakusudiwa lile jambo ambalo kwamba limetajwa kabla yake. Kwa hivyo kumetajwa kabla ya hapo kuumbwa mwanadamu kutokamana na kuwa Mwenyezi Mungu ndo amemuumba kutokamana na maji. Lakini vile vile kubainisha kudra ya Mwenyezi Mungu. Wao hawamwamini kama Mwenyezi Mungu, wataitakidi kuwa ni qadir, ni mweza. Kwa hivyo wale ambao kwamba wanakadhibisha hayo, wailun, ole wao, ama ni wadin fi nari jahannam, ni bonde ambalo kwamba lipo katika moto wa Jahannam, watakuja kuingizwa siku ya Kiyama katika bonde kama hilo kwa kutokamana na kumkadhibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea bado kutaja dalail, dalili za utendakazi wake, Akaanza kutaja ardhi, akasema alam naj'alil arda kifata, na aya ambazo kwamba zimefuatana baadhi yake biidhnillah. Hapa ama aya hizi tutakuja kuzishika katika darsa yetu ya wiki itakayofuatia insha Allah. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, atufungamanishe na kitabu chake kitukufu, tuwe ni wenye kukisoma daima, na tukikisoma tuwe ni wenye kuzingatia maana iliyomo ndani. Atupe himma ya kuweza kufuatilia darasa za tafsiri, tuweze kujua maana ya maneno yake ambayo kwamba amekusudia katika kitabu kama hichi kitukufu. Atuepushe sisi na vizazi vyetu kutokamana na fitna hii adhimu ambayo kwamba imevamia ulimwengu, fitna ya ilhad, ya atheism. Tuwe ni makini, tuangalie watoto wetu wanaenda wapi, wanashikamana na nani, wanafuatilia watu gani. Unaweza kuwa na mtoto ndani ya nyumba yako ukijua ni Muhammad, ni Ali, ni Fatima siku zote, ukijua ni Muislamu, kumbe ana ma website ya kimaajabu anayafuatilia. Unaishi na mtu ambaye kwamba hana imani wala akida ndani ya nyumba yako. Kwa hivyo angalia mtoto wako, muhifadhi kutokamana na fitna kama hii. Lakini inapatikana pia kwa wingi katika vyuo vikuu, katika hizi universities zetu, wanakwenda kupambana na fikra kama hizi. Kwa hivyo muandae kwa uzuri kabla ya kwenda katika mustawa na level ya kusoma chuo kikuu, awe amekwenda ana msingi mzuri wa akida yake, asiende kutingishwa. Na mwisho tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kilima chetu cha mwisho kabla kutoka katika huu ulimwengu ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, mutahaqqiqina biha sidqan wa ma'nan dhahiran wa batinan fi khairin wa lutfin wa afiyah. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.